Yes, bana, siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2020 kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inatembea picha moja ikionyesha basi likibrandiwa kwa nembo na alama mbalimbali za klabu ya soka ya Simba mitaa fulani hivi ya Mbezi jijini Dar es Salaam, na basi hilo liliweza kuwa reposted ama kupostiwa mara nyingi sana katika siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2021. So far ikathibitika kwa baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwenye basi hilo, kuanzia namba za usajili, lakini pia kuanzia brands ambazo zilikuwa zinafanywa, hizo stickers ambazo zinabandikwa kwenye basi hilo, kwamba ni kweli huenda uongozi wa klabu ya soka ya Simba umenunua basi jipya kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi katika klabu yao ya Simba. So far ikawa hivyo kwenye mitandao, wengi wakilizungumzia na kulichambua basi hilo, lakini wengi walikuwa hawajaona muonekano wake wa ndani, na mimi nimefanya jitihada ukaweza kuona jinsi gani ambavyo basi hilo linaonekana kwa ndani, ambalo ni basi aina ya Tata Magnabus, ambalo specifications zake nitakuletea hapa, uwezo wake, lakini pia linachukua abiria wangapi sambamba na thamani yake halisi kabla ya kufika katika jiji la Dar es Salaam. Tunajua ukitaka kununua gari kuna thamani yake huko linakotoka, alafu ukifika hapa nchini Tanzania kuna kodi ambazo za kulipia na ushuru mbalimbali kutokana na matumizi ya basi hilo ambavyo litakuwepo. Sasa tuangalie ubora na uwezo wake ambayo basi hili la Tata Magnabus lina power 228 HP, 22,000 minus 2500, hiyo ni RPM, lakini upande wa torque una 850 NM ambayo ni at 1800 RPM. Injini yake inajulikana kwa jina la Cummins ISBE ambayo ina 5.9 CRDI ambayo inatumia CSR technology, lakini uwezo wa kubeba uzito ni takriban kilo 16,200, yani tani 16 na kilo 2,000 pekee. Uwezo wake wa kuchukua abiria ama watu ambao wanaweza kukaa kuanzia versions za basi hizi zilizotoka 2018 zina uwezo wa kuanzia watu 35,000 pamoja na dereva, watu 36 pamoja na dereva, watu 41, watu 43 na mwisho ni watu 44 pamoja na dereva. Version ya basi ile ambalo Simba amechukua inaonekana ni la watu 44 pamoja na dereva. Suitable application ni kwa ajili ya watalii pamoja na wasafiri wa kawaida wa ndani kama jinsi ambavyo inaweza kuonekana hapo. Warranty ya basi hilo ni kuanzia miaka 3 katika kipindi ambacho litakuwa kwenye matumizi, na service interval yake ni baada ya kilomita 80,000 ndiyo linaweza kufanyiwa service. So far ni basi jipya, yani 0 kilomita, na kuanzia hapo pengine Simba ndio wataanza kulitumia, tofauti na mabasi mengine haya ambayo tumezoea kununua huwa yanakuwa yameshatumika kilomita kadhaa, na yakija huku inakuwa tu tunaendeleza kijiti. Lakini basi hili la Tata Magnabus ambalo Simba wamenunua lenyewe ni 0 kilomita na Simba ndio wataanza kulitumia wao na kulichakaza. So far ukipita kwenye mtandao wa www.tatamotors.com unaweza kuona bei za mabasi mbalimbali kuanzia mabasi yale ya Tata Starbus ambayo ni mabasi watu wengi wa Dar es Salaam wanayajua, yakifanya safari nyingi kutokea Tegeta mpaka Kivukoni, Tegeta mpaka Gerezani, lakini pia watu wa Mbagala ambao wanafanya safari kutokea Mbagala rangi tatu mpaka Kivukoni wanafahamu mabasi yanaitwa Starbus, lakini pia watu wa Kigamboni wanajua mabasi ambayo yanatokea feri Kivukoni mpaka maeneo ya Machinga Complex, yakiwa ni mabasi hayo ya Tata Starbus. Kwa hiyo watu wengi walivyosikia Simba wamenunua basi aina ya Tata wakafikiri ni Tata Starbus ambazo ni hizo watu wengi wanazozijua. Kwa hivyo ukiangalia aina hii ya basi la Simba sio Tata Starbus bali lenyewe ni Tata Magnabus, na bei yake kidogo ni tofauti na ni kubwa kuliko ile ya ambayo ni ya Tata Starbus, basi hizo ndogo ambazo zinatumika. Ukiangalia bei kwenye mtandao huo zinaonyesha kwamba hizo Tata Starbus thamani yake ni milioni 40 mpaka 42 za Kitanzania katika mtandao huo wa www.tatamotors.com. Lakini kwa basi hili la Simba thamani yake wameweka dola za Kimarekani kuanzia 45,000 mpaka 65,000 kutokana na range hiyo ya city ambazo tuliweza kuzitaja pale mwanzo. Kwa hiyo thamani halisi ya basi hili linaweza kufika mpaka milioni 80 mpaka 95 kwa bei za Kitanzania. Hapo bado mambo ya kodi, na tunajua hapo tukijumlisha kodi na gharama nyingine inaweza kufika zaidi ya milioni 200 na ushe. Kwa hivyo ndo thamani ya basi la Simba.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really caught hold of that. Fractionally over the...